Tutajaza hii kura, hii tutajaza, usijali, kura itajaa.
Okay, ladies and gentlemen, where you are, welcome back to my channel, MIKEANNS TV, and may God bless you so much to support me by subscribing, watch, and like. Now I have a very interesting news that I want to share with you today about the MP of Kapsaret, Oscar Sudi. Jana Oscar Sudi alitamka kitu kwamba ungeweza kulisikiza kwa makini, matamshi yake yalikuwa na uzito fulani, mtazamaji mpendwa. Oscar Sudi say that no matter what happened, kikapu cha kura kitajazwa. So that thing, kikapu cha kura kitajazwa, it has a hidden agenda. It has a hidden story. And it has a hidden meaning. What does that mean? It means that that man will do anything that he can to make sure that our president, William Samoei Ruto, goes 10 years. Na hicho kitu ambacho alizungumza, wewe waweza kitazama, kisha I will come back for more reaction. Thank you.
Yeye kujiondoa is not enough. Kuna mambo mawili tunataka tusikie majibu. Kitu ya kwanza ni kwa nini huyu DIG alisikia uchungu mpaka akaua mwalimu? Wanasema alisikia uchungu kwa sababu mwalimu alikuwa ameweka maandishi kwa mtandao. Mr. President, speaking as your senator, I want that DIG Lagat awe arrested today, ndio aambie Wakenya ni ukweli ama ni uongo yale yenye mwalimu alikuwa ameandika ikamfanya akamuua. Mwalimu alikuwa ameandika kwamba huyu DIG alikuwa amekusanya pesa, anakusanya kupitia kwa mapolice officers, nendeni mtoe huko, mtoe huko, mtoe huko, akafikisha shilingi milioni 364, 364 million, akaenda Dubai akanunua nyumba huko ya kifahari. Kijana alikuwa ameandika. Tunataka hiyo nyumba, DIG ukishtakiwa iuzwe, hiyo pesa irudishiwe Wakenya, sio pesa yako. That we demand. Ninataka kuambia maneno ya gavana wa Nairobi. Wakati watoto rika ya Albert walikuwa wanaandamana Nairobi juzi, wakisema hawa watu washikwe, gavana wa Nairobi ameripotiwa kwamba yeye alienda Kawangware na Kibera na Mathare akakusanya vijana akawahami na mipini na visu and other crude weapons. Ndugu yangu Mheshimiwa Sakaja, sikia na usikie vizuri. Hapa penye ninazungumzia inaitwa Ikolomani, wewe huwezi kujua. Na hapa Ikolomani, Sakaja, ndio mahala mama yako alizaliwa hapa, ndio akaenda kuolewa na baba yako huko Mkalenjin. Kura ulipata Nairobi ya kushinda ilikuwa ya Waluhya, kwa sababu Waluhya walikuwa wanakujivunia kama mtoto ya dada yao. Sikia vizuri sana Sakaja, mchezo ya kwenda Kawangware kuchukua watoto wetu unawahami ndio waende wafanye uhalifu. Sakaja, you must stop. Wewe Waluhya walikupigia kura Nairobi, upatie wale vijana ajira, sio kwamba wapatie silaha ya kuingia katika vitendo ya uhalifu. Oh, bana beru Khumutandao ipicha ebere khu khana khumundu nembenza likondo khafwana khashisa, khafwana khawanga, khafwana khisukha, khafwana khitakho, khana banyoli khana khasakaja bene arumi balakhupa balabukula lichina likalire balarumulitsa khushirisa tufu. Ivideo yeneyo khana khakhutana khabola bakhareba nani alikutuma, kanasema Sakaja. Sakaja, you must stop playing with the children of the poor. And I want to tell you, Sakaja, katika mila yetu kama Waluhya, ikiwa mtoto ya dada yako amekuja kwenu kwenye mama yako alitoka, akianza tabia mbaya, huyo mtoto huwa anarudishwa kwa. Huyo mtoto huwa anarudishwa kwa. Kwa hivyo vile wewe umekuja kwa Waluhya wa Nairobi, alafu badala ya kuwapatia ajira unawatuma wapoteze maisha yao. Sasa mimi Khalwale, the bullfighter of Malinya, tutakubeba polepole tukurudishe kwenu, hatutaki utuharibie watoto wetu.
Now today,
Welcome back where you are, and ni kuwakumbusha tu, make sure that you support me by subscribing, share this link and like. That is the only support you can give me as we proceed to watch more videos. So I think you have watched that video, and even you where you are, I know that you have a lot of questions in your mind, because there is a proverb say that words has power. Hicho kikapu tutakijaza. Tumesikia hata yule aliyekuwa naibu wa President Rigathi Gachagua amezungumzia hicho kitu kwamba hicho kikapu watakijaza kwa njia ipi, na kuna more reaction about that, na kuna maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusu hilo jambo. Na sasa, as me being neutral without supporting the opposition leader or the government leader, I want to say this, that in Kenya, our country, the beautiful country, leaders please, lazima tujue ni nini ambacho tunazungumza, kwa maana wajua kwamba kizazi kipya hichi cha Gen Z kiko makini sana kusikia kile ambacho kiongozi anazungumza. And I want to tell you this, that kulingana na hii tarehe 25 ambayo kila mtu anaizungumzia, utaona kwamba hilo neno ambalo nani alikizungumzia, Oscar alizungumzia, pia Gen Z inaweza weka kwenye mabano. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwa saizi everyone and awe mtoto awe mtu mkubwa anaimba one tone, and this is the song that everyone is singing is Ruto must go. Then waimbe kila mtu akiimba hivyo, then usikie unasema kwamba we will do anything, kikapu tutajaza. So where you are, please, if you are a leader, watch your mouth, because unaweza ongea hivyo kwa ajili mumezunguka Kenya nzima, mnaona the population the way it is, you know that you are sure that I will get this kuras or votes, but inside me or inside someone will take that thing with a, naweza sema vipi, uzito fulani. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekizungumza tu kwa halaiki ya watu na haujakuwa na mawazo yale mawazo maovu, ama hujatazamia kwamba huenda tutaiba ndiposa kura zijae, la hasha. Lakini kile kitu ambacho umekipanda kwa akili ya watu na kwa fikira za watu, watajua kwamba huyu mtu amezungumza hivyo ili atafanya lolote kuhakikisha kwamba amepita.
Mtazamaji mpendwa, hili linaendea kwa viongozi wote. Tafadhali tuchunguze ni maneno yapi ambayo yanatoka kinywani mwetu, kwa sababu maneno hujenga na maneno hubomoa. As for now, we can see the way Kenya it is going. Huh? Kenya is not in a good place or in a good position. No, at all, at all, at all. And I myself, being neutral, I want to tell this. Please, Gen Zs, I know that demokrasia ya Kenya inaruhusu kwamba tuandamane, na hata katiba pia inaruhusu kwamba ni haki yako wewe kuandamana. But I want to tell you this. Tuandamane tukiwa na yale mawazo kwamba tusilete furugu na tusiibe mali za watu. Like maandamano ya juzi, I saw something that kiliniumiza sana. A policeman, huh? Amechukua, ilikuwa laptop, amebeba laptop, kisha mwenye duka alikuwa oria, amekuja akimwambia kwamba this is my property. Then that officer tells that man that hii ni property yako ikiwa dukani mwako, lakini nikiwa nayo ni yangu. Unaona vitu kama hivyo, whereby we expect that police will protect our properties, our goods and things that we have, but it is so embarrassing to see that the protector that we believe will protect us is the thief. You know that. So please, if it is your first time to watch in this channel, please remember to subscribe, to like and share, because kuna watu wengi sana, they always view, they always watch, but they forgot to subscribe. Please subscribe, like and share so that you can be aware with those things we are doing in this channel. And remember this, that kama hujabonyeza notification, please do so, so that chochote ambacho nitakuwa naweka kwa mtandao ama tutakuwa tunaweka kwenye mtandao wetu, utakuwa unapata ujumbe wa kukujuza kwamba kuna kitu kipya kwenye mtandao. Thank you and tukutane wakati mwingine. Be blessed.